Mchezo mzima unaanzia hapa. Jamaa huyu Dike anamvisha pete mwanamke wa maisha yake Benita. Siku hii ni siku ya furaha sana isee. Asa mida ya usiku Dike anaongea na mamake mzazi, anamtaarifu kwamba yuko na furaha sana maana amepata mwanamke wa kuoa. Asa mama akamuuliza kijana wake, umepata mwanamke wa kuoa? Akamwambia ndiyo mama, lakini huyu mama aka amemkatia simu kijana wake. Sasa Dike akanajiuliza ni shida ya mtandao au nini, lakini ukweli ni kwamba mama amekata simu. Benita yuko zake kazini, lakini kazi hazifanyiki leo. Yani yuko busy anaangalia pete yake, haamini macho yake. Yani mtu aje amfinye basi, maana anaenda kuolewa na mwanaume wa maisha yake. Sasa huyu kijana alijitokeza hapa, anaitwa Fora, ni rafiki wa Benita na pia ni mfanyakazi mwenzie, rafiki yake. Kwa hiyo ina maana leo hatufanyi kazi kabisa, yani macho yako yote kwenye pete. Subiri kwanza, hii pete si ni nzuri eh? Ndiyo ni nzuri sana basi tufanye kazi jamani. Lakini simu ya DK ikawa imepigwa hapa. DK anamwambia mwanamke wake waende kupata chakula pamoja, na amemfata kabisa hapa ofisini kwake, hivyo ajiandae waende kula chakula pamoja. Dike pamoja na Benita mahaba nginja nginja wamefika hapa nyumbani. Sasa Dike anamuomba sana mwanamke wake alale hapa nyumbani kwake usiku huu wa leo, lakini Benita akawa anajifikiria fikiria, kumbe mama Dike yuko hapa. Akawa anamuuliza kijana wake, ni kitu gani kinaendelea hapa? Ni kitu gani kinaendelea? Ni mimi mama yako. Mama, umefika saa ngapi? Sikutegemea utakuwepo hapa. Akamwambia, he, kwa hiyo mimi natakiwa niombe ruhusa kuja kumuona kijana wangu mwenyewe. Hebu njoo basi unisalimie. Basi kijana huyu akawa amemsalimia mama yake, na huyu kijana akataka amtambulishe mwanamke wake kwa mama yake, na huyu mama sasa akawa anamwambia huyu mwanamke hairuhusiwi kujitambulisha usiku, yani haifai kabisa. Kwa hiyo huyu mwanamke aje mida ya mchana ajitambulishe. Na Benita alipojaribu kujitambulisha akamwambia, kwani wewe ni kiziwi hauelewi? Njoo kesho mchana, hairuhusiwi kujitambulisha usiku wa manane. Lakini namna ambavyo huyu mama alivyompokea Benita ni kama vile hajampenda na hajamuelewa vile yani. Mama Dike na kijana wake wako na furaha kweli kweli. Kijana hakutegemea mama yake kama atakuja amemsurprise kweli yani. Sasa huyu kijana akamuuliza mama yake, vipi, unamuonaje yule mwanamke wake Benita? Lakini huyu mama huwezi amini, akawa anapotezea sana mada za Benita. Kijana anamuuliza mamake kama amempenda Benita au vipi, lakini huyu mama anasema habari za chakula na kijana wake aende kula chakula, maana amemwandalia chakula kizuri ambacho atakifurahia sana. Benita anamsimulia rafiki yake Fola namna ambavyo amekutana na mama mkwe wake na akawa anamwambia kwamba haitakiwi kusalimiana naye usiku, hivyo anatakiwa aende leo mchana kwenda kusalimiana na huyo mama mkwe wake na kwenda kujitambulisha kwake. Kwa hiyo anamwomba rafiki yake ampe mbinu za kufanya ili asije akaharibu nguo za kuvaa, namna ya kumsalimia, maana anaogopa sana. Sasa huyu jamaa akamwambia rafiki yake anatakiwa tu abebe zawadi na ampelekee mama mkwe wake. Na kweli Benita akawa amenunua zawadi ya matunda kwa ajili ya mama mkwe wake, na Dike ndiye ambaye amebebelea haya matunda. Sasa mama akawa anahisi kwamba kijana wake amenunua matunda na kati ndani kuna matunda, akasema hapana, ni huyu mchumba wangu Benita ndiye aliyenunua haya matunda na ni yeye ndo aliyenunua. Sasa huyu bibi akamsalimia mama mkwe, lakini mama mkwe akasema yeye halagi matunda ya kigeni, hivyo wayaeke pembeni na waende wakale chakula. Kwa hiyo mama mkwe hakupendelea kabisa zawadi ya matunda ambayo Benita amemletea, na Benita hakujisikia vizuri kabisa, na akamwambia mwanaume wake, kwa nini hukuniambia kwamba mama halagi matunda ya kigeni? Lakini kijana huyu akambembeleza na kumplease mwanamke wake waende kula chakula. Sasa wako mezani hapa, Benita anakula ugali pamoja na uma na kijiko, yani hali ugali kwa mikono kama wenzie wanavyofanya. Sasa huyu kijana akawa anamwambia mama yake kwamba Benita anatamani sana kuja Kijijini kwetu na kuona mazingira ya kijijini, hajawahi kabisa kuishi kijijini. Na Benita akawa anasema kwamba Dike alishawahi kuniambia kwamba alikuwa anachota maji kwenye bomba. Hii ilikuwa ni baada ya serikali kufunga mabomba. Sasa huyu Benita yeye ameishi sana US Marekani, hivyo amerudi tu Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi. Na huyu jamaa akawa anasema kwamba ni bora Benita alivyorudi Nigeria, maana amepata kukutana na Benita. Sasa mama akawa anawauliza mnafanya nini eh? Nimeosha mikono yangu vizuri kabisa na kuandaa hiki chakula, mnafanya nini jamani eh? Mnaongea sana, unaongea sana eh? Mnaongea nini? Yaani chakula ambacho nimekiandaa mwenyewe huyu anakichezea chezea tu hapa mezani eh? Sasa mama huyu ana visa kweli kweli, yani hajampenda Benita hata kidogo. Basi nakuomba sana, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, usisite kubonyeza alama ya subscribe, like hapo na kucomment. Sasa Benita anamwambia bibi wake hajanipenda mama, hanipendi huyu. Akamwambia usiseme hivyo, mama anakupenda bana. Mama yuko zake anaongea mwenyewe, anajiuliza, yani mwanaye amekosa mwanamke wa kistaarabu wa kuoa eh, hawezi kuruhusu kijana wake amuoe mwanamke wa namna hii. Mama anamwambia kijana wake hajapenda jinsi Benita alivyokuwa anachezea chakula, anakula ugali na muuma na vitu kama hivyo, hajapenda kabisa. Sasa huyu kijana akawa anamwambia mama yake, huwezi kumhukumu mtu kwa matendo madogo madogo kama hayo, lakini huyu mama akasema yeye hata hivyo vitu vidogo vidogo anavifikiria pia, na akasema kwamba yeye hajampenda, lakini kijana wake akasema kwamba anampenda na ni chaguo zuri kwake. Vipi kuhusu mimi sasa eh? Vipi kuhusu mimi eh? Siwezi kukaa na kuona kijana wangu pekee wa kipekee adondokee kwenye moto, siwezi. Sasa mama akamwambia kijana wake lazima Benita amhakikishie kwamba ni mwanamke mzuri kwa kijana wake, hivyo Benita anatakiwa akae na kuishi na mama yake kwa muda mfupi ili amtazame na amhakikishie kama ni mwanamke bora kwa kijana wake. Basi Dike akaenda kuongea na mwanamke wake na kumwambia kwamba aende akakae na mama yake. Hata enzi za zamani wanawake ambao walikuwa wanakaribia kwenda kufunga ndoa walikuwa wanaenda kwa mama mkwe zao, wanakaa huko, wanafanya kazi, wanafundishwa vitu tofauti tofauti na mila na tamaduni kabla ya kuolewa. Hivyo akamwomba bibi wake aende tu akakae na mama yake, wajuane vizuri, wafahamiane vizuri, wafundishane vitu mbalimbali. Hivyo Benita ikabidi akubali, maana anampenda sana Dike na anatamani sana kuolewa na Dike. Hivyo asubuhi na mapema Benita akawa amefika nyumbani kwa Dike na Dike akamkaribisha, akampeleka mpaka kwa mama yake hapa, na anamuelezea mama yake kwamba Benita yuko busy, lakini ni mtu ambaye anajali sana, hivyo ameamua kuja hapa na kukaa na wewe. Akawa amemuaga bibi wake, na huyu Benita akawa anaongea na mama mkwe. Mama mkwe amenuna kweli kweli, yani huyu mama mkwe anagubwa kufa mtu yani. Benita anamuuliza mama mkwe, tunaanzia wapi? Akamuuliza, ukiwa umevaa hivi au unaweza nikarudi nyumbani kwenda kubadilisha? Akamwambia hapana, nifate. Mama mkwe akawa amempa Benita nguo za kuvaa na huku akimwambia hebu njoo bana, tembea haraka. Aya, osha hizi, si unaona hizi mboga za majani, zioshe vizuri, zikatekate kidogo kidogo, unanielewa? Taratibu vizuri kabisa. Tazama hizi kucha zako jamani, eh? Unafanya nini eh? Haujui hata kuosha vizuri mboga za majani? Hebu osha basi. Sasa mama mkwe akawa anamwelekeza Benita kwa ukali sana. Sasa Benita akawa anakata mboga za majani makubwa makubwa. Mama mkwe akawa anamwambia, yaani unakata nyama au unakata mboga za majani eh? Unakataje hivyo? Yaani unataka kuolewa na kijana wangu na hata haujalelewa vizuri wewe binti. Benita tena akawa amekuja kwa mara nyingine kwa ajili ya kukaa na mama mkwe na kuelekezana vitu tofauti tofauti. Basi akawa amekutana na Dike na Dike akawa ameenda kazini kwake. Sasa huyu bibi akawa anachambua maharage, lakini pindi tu alipomuona mama mkwe akashtuka na kumwaga haya maharage. Sasa mama mkwe akawa amekasirika kweli, anamuuliza ni nini sasa? E, nisamee mama. E, kwani una shida gani wewe? E, uko sawa kweli? E, unaona vizuri kweli? Ni nini hiki? Hebu okota hayo maharage, okota okota. Sasa akawa hadi anamsukuma, kitu ambacho sio vizuri kabisa yani.
Mama akawa amekasirika sana siku hii ya leo, akamfukuza Benita na akamwambia aondoke zake. Sasa mama anamwambia kijana wake, kwani wanawake hakuna he? Yaani hajampenda kabisa Benita. Sasa huyu kijana akamwambia mama yake, mimi namtaka Benita na simtaki mwanamke yoyote yule. Sasa huyu mama akamwambia kijana wake jinsi ambavyo nimeteseka kukulea wewe mtoto. Nimeteseka kweli kweli, nimeuza kila kitu, vitenge vyangu vyote nimeuza kwa ajili yako, kwa ajili ya kukulea wewe. Alafu leo hii unaniambia haya, ningelijua mimi nisingeteseka kwa ajili yako, ningeolewa mimi kipindi baba yako amekufa. Yaani haya yote niliyoyapitia ni kazi bure, ninateseka, unanijibu hivi mimi? Asa kijana wake akawa anamwambia mama, mbona yani si anaongea vitu ambavyo havina point kabisa. Lakini huyu mama akasema hamtaki yule mwanamke. Kwa nini huyu kijana wake anamng'ang'ania mwanamke wa namna hiyo? Hajampenda kabisa. Lakini huyu kijana akamwambia mama yake yeye anatakiwa tu akubaliane na hali halisi, anampenda Benita. Huyu mama akafika mbali zaidi mpaka kwenda kwa mganga wa kienyeji na kusema kwamba hamtaki yule Benita na kijana wake anamng'ang'ania Benita, na huyu mganga akawa anazidisha chumvi na kusema kwamba huyo kijana wako hivi karibuni atakuchukia zaidi. Sasa huyu mama sasa ikabidi sasa atoe pesa 200,000 naira kwa ajili ya kumpa huyu mganga amfanyie kazi kama vipi amtenganishe kijana wake na Benita. Asa mama Dike baada tu ya kutoka kwa yule mganga akawa amefika ofisini kwa Benita. Yuko hapa anataka kuonana na Benita, anamuuliza Fola vipi anakuja? Akamwambia anakuja baada ya lisali moja. Hivyo huyu mama ikamlazimu asubiri na akasema anasubiri. Akaulizwa kinywaji au chakula chochote, akasema hapana, amna, niko sawa. Basi Fola akamemwacha huyu mama peke yake ofisini. Sasa huyu mama amekuja kwa ajili ya mission, maana ametoka kwa mganga moja kwa moja amekuja ofisini kwa Benita. Madike akawa ametoa dawa ambayo amepewa na mganga na kuanza kunena na kusema kwamba Benita niachie kijana wangu, Benita niachie kijana wangu. Lakini ghafla Fola akawa amekuja, ikabidi abadilishe gia na kuanza kusema na funika ofisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Benita utafanikiwa na utaendelea vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kibaya kilichowekwa kwa Benita hakitafanikiwa. Oh, kijana wangu, niko hapa namuombea binti yangu we mtarajiwa, mkwe wangu, yaani chochote atakachofanya kifanikiwe. Aha, naona hilo. Sasa akamwambia huyu mama kwamba Benita amempigia simu na akamwambia kwamba huyo amchukue huyu mama na ampelekwe ambapo Benita yupo. Basi akamwambia tujiandae twende nje. Basi huyu mama akawa ameaibika kimtindo hapa jamani. Aibu gani hii? Dike amerudi nyumbani na kumwambia mama yake, nimesikia kwamba umeenda kwa Benita na umemuomba msamaha. Najua kwamba mama wewe sio rahisi kujishusha hivyo, ila amefurahi sana, moyo wake umefurahishwa sana kwa kitendo ambacho mama yake amekifanya. Kumbe mama alikuwa ameenda huko kwenda kuomba msamaha kwa Benita, kujifanyisha tu ili kwenda kufanya madawa yake ofisini kwa Benita. Basi mama akawa anamwambia yeye ndio kila kitu kiko sawa kijana wangu. Kwanza nikuulize swali. Ndio niulize. Ile ofisi ya Benita ni ya kwake? Na akamuuliza kijana wake kama hajachangia hata shilingi 10 katika ofisi ya Benita. Lakini huyu kijana akamwambia mama yake kwamba hajachangia hata shilingi 10 katika ofisi ya Benita, na amekutana Benita akiwa ameshaji establish mwenyewe. Yaani ameukuta Benita akiwa yuko vizuri kipesa. Kwa hiyo Benita ni mwanamke mwenye uwezo. Basi mama huyo akawa amerudi kwa mganga na kumwambia kwamba amefanya kila kitu ambacho mganga amemwambia, lakini hakijafanikiwa kabisa. Atafute mbinu nyingine. Sasa huyu mganga akasema, mbona ni maajabu haya, dawa yangu haijawahi kuto kufanya kazi hata siku moja yani. Akasema labda huyu nani Mungu ambaye anamtumikia Benita ni mkubwa sana, ndio maana haifanyi kazi. Basi akamuuliza, je, unaweza kucheza ukiwa uchi sokoni? Shindwa, Mungu zuia hiyo, mimi ni kacheze uchi sokoni.
Siwezi kwa kweli, siwezi kuona kucheza uchi sokoni mimi huyo na utu uzima wangu huu niende nikacheze uchi sokoni, siwezi. Ah, ni sawa, nilikuwa nataka tu nijue unawezaje kwenda mbali kiasi gani kuhusu hiyo shida ya mwanao. Basi akamwambia atampa maelekezo mengine. Sasa Mama Dike tunamuona hapa nyumbani kwa Benita na amekuja anataka kula weekend hapa nyumbani kwa Benita, yani ashinde hapa akae kwa Benita weekend hii. Sasa Benita akawa amefurahi sana ujio wa mama mkwe wake hapa na akawa amemwambia kwamba yani ataenjoy, ana mpango wa kumspoil, kumdekeza mama mkwe wake, kumpeleka spa, kumpeleka shopping, yani mama wa Dike yani ni furu kuenjoy hapa nyumbani kwa Benita. Na mama akamwambia Benita amefurahi kuwepo hapa na akamsifia Benita ana nyumba nzuri. Sasa tunamuona Mama Dike akiwa amependeza sana, yuko na Benita hapa. Benita amemdekeza mama mkwe wake, amemnunulia vitu vizuri na akamwambia, muona kule supermarket kuna mwanaume alikuwa anakuangalia, umependeza sana, tukutafutia boyfriend. Hapana, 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 mambo ya boyfriend hapana, hapana, mimi napenda hivi hivi nilivyo. Mama relax, kuna mtu anatakiwa tu urefresh mind, uburudike. Basi mama akasema mimi nimeshaburudika vya kutosha, acha tu niende ndani nikapumzike. Asa Benita amemfanya mama mkwe wake ameenjoy sana, ametumia pesa nyingi sana kumfurahisha mama mkwe wake siku hii ya leo. Mama yuko na furaha kwa jinsi ambavyo amependeza, lakini akajikumbusha kwamba yuko hapa kwa ajili ya mission, kazi maalumu, anatakiwa focus na kilichomleta. Lakini akasema kwamba yani yule mwanamke, yani yule msichana akatumia pesa kwa ajili yangu yani Benita ametoa pesa nyingi sana kumfurahisha mama mkwe. Sasa ghafla simu ya Divine ambaye yule mganga akampigia huyu mama na kumwambia kwamba afanye kazi iliyomleta hapa. Basi mama huyu haraka haraka akasema, kwani lazima nifanye leo? Nifanye? Ni lazima nifanye? Akamwambia la sivyo mtoto wako ataibiwa. Basi mama huyu akasema ni leo siku, si ndio? Akamwambia kumbuka, usifanye makosa yoyote, fata maelekezo kila kitu. Akasema sawa, nimekusikia, kuna shida yoyote. Sasa nyakati za usiku, mama huyu akiwa uchi wa mnyama akawa anatembea na kucheza katika nyumba ya Benita. Sasa ghafla Fola akawa amewasha taa. Ana bahati mbaya sana na Fola huyu mama, ni mara ya pili sasa Fola anambamba akiwa anafanya mambo yake ya hovyo hovyo. Sasa huyu mama akawa amerejeshwa nyumbani na kijana wake, na huyu kijana wake akamwambia mama, sikuelewi kabisa, yani ni mambo gani ambayo unayafanya? Akamwambia nisamee mwanangu, nilikuwa nimelala huku nikiwa natembea. Sasa sielewi kwa nini imekuwa hivi. Sasa huyu kijana akamwambia mamake, sasa ndo uwe uchi mama, eh? Akamwambia mwanangu, yani nisamee, hata sijui kwa nini, kwani kitu gani kimenipata mimi, sijui kabisa. Akamwambia basi ni sawa mama, lakini hakuna shida, ni bora Fola alikuwepo pale, asingekuwepo ina maana ungetoka nje ukiwa uchi. Sasa kauliza, kumbe yule msichana anakaa na mwanaume ndani? Akamwambia yule ni mpangaji mwenzie, pia ni rafiki yake, wana share kodi. Sasa akaa anasema ana rafiki mwanaume tena best friend mwanaume. Akamwambia ndiyo. Sasa akaa anaomba msamaha, mwanangu nisamee sana, nisamee jamani. Huyu mama haibu yake kabisa yani. Haya yote ni kumtenganisha kijana wake na Benita. Basi nakuomba sana ubonyeze alama ya subscribe hapo, like na kucomment tafadhali sana. Tuendelee. Sasa huyu mama akarudi kwa mganga wake na kumwambia, kwa kweli nimechoka, nimechoka. Unachoka tena eh? Hutakiwi kuchoka, huwezi kuchoka. Akasema hapana, kusema ukweli nilienda kule kwa sehemu yake, ni kweli yule msichana ni mvivu eh? Hastahili kuwa na kijana wangu, lakini sio msichana mbaya, sio msichana mbaya kabisa eh? Na ameninunulia vitu, amekununulia vitu, ameninunulia vitu eh? Una uhakika unataka kuishi mpaka uzeeni wewe eh? Nimeona nyota yule msichana inatakiwa istopishwe haraka sana. Sasa vitu havifanyi kazi sasa jamani, mambo hayafanyi kazi, nifanyaje eh? Sasa mama amechoka, lakini mganga anang'ang'aniza waendeleze kazi, na mama anasema sasa ninajizalilisha, ninabambwa nikiwa uchi jamani, ni kujidhalilisha tu. Huyu mama Mganga akasema kuna kitu ataenda kukifanya, lazima yule msichana asalenda na amwache Dike. Leo mama ameletewa zawadi na Benita akaletewa vitu vya kufanyia masaji na pia akawa amemwambia anamletea chakula. Sasa huyu mama akawa anashangaa jinsi gani Benita yuko na upendo sana na yeye, yani mwanamke mwenye upendo, pamoja na visa vyote ambavyo amemfanyia Benita na kumlogaloga hivyo, lakini Benita bado anaonyesha upendo kwa huyu mama. Amemletea zawadi na kuna chakula kimeagizwa na Benita kiletwe hapa kwa ajili ya huyu mama. Basi huyu mama akawa anashangaa tu. Asa mama akawa ameleta mganga nyumbani kwa kijana wake amshughulikie kijana wake aachane na Benita. Huyu mganga akawa amekuja na kufanya vurugu kweli kweli. Dike akawa anajipambania ajitoe katika mikono ya huyu mganga, akawa amefanikiwa kutoroka. Asa Dike akawa amechoka na visa vya mama yake na akamwambia, kwa hiyo naamua kuleta mganga nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu, sikutaki nyumbani kwangu. Kwa hiyo unaniambia mimi mama yako niondoke kweli? Lakini Dike akawa ameamua kabisa mama yake atoke, yani haondoke humu ndani, hata aliye vipi, hata mwacha aishi katika hii nyumba, arudi kijijini huko. Asa mama akawa anaomba msamaha kweli kweli, na huyu kijana akamwambia mama yake, kwa hiyo ulikuwa unaigiza kwamba unampenda Benita, kumbe humpendi, mambo yote ambayo ulikuwa unayafanya. Na huyu mama akawa amejielezea kabisa kwamba alimleta yule mganga, ni yeye aliyemleta yule mganga, na vitu vyote ambavyo alivyokuwa anavifanya, kucheza uchi, ni vyote hivyo, na kule ofisini kumwaga mwaga madawa, ni kumseparate kijana wake na Benita, kuwatenganisha kabisa na kuwasambaratisha. Sasa wakawa wanauliza kwa nini amefanya haya yote. Mama akawa anaomba tu msamaha, anasema sikufanya haya kwa sababu ya roho mbaya, hapana, ni kwa sababu tu nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa sana. Mimi ni mwanamke maskini ambaye nimelelewa kijijini. Mimi nakuja kwa mwanangu tu kuonana na mwanangu, lakini sikutegemea mwanangu awe na mwanamke wa namna hii. Yaani sikuelewa kabisa. Nilikuwa naogopa, na kwa sababu Benita ni mwanamke mwenye pesa, kwa hiyo asingemheshimu kijana wake. Kwa hiyo akawa anaogopa sana. Alitaka mwanamke ambaye atakuwa anamheshimu kijana wake na kumuona Benita kama ni mwanamke ambaye ataweza kumheshimu mume wake na wawili hawa kuwa na ndoa njema. Hivyo ndio maana akawa amefanya visa vyote hivyo. Lakini baada tu ya kukaa siku moja na Benita na kumuona Benita jinsi alivyo na roho nzuri na ni msichana mzuri na anamheshimu kijana wake na amejua kwamba Benita ni mwanamke mzuri tu na hana shida yoyote, hivyo akawa anawaomba msamaha. Dike akamsamehe mama yake, lakini akasema kwamba mama yake lazima aende kijijini, ataenda wiki ijayo, weekend ijayo aende kuonana na mama yake huko kijijini. Basi mama huyu akameomba kweli msamaha ise, anajutia na akasema basi hiyo weekend ijayo atakayokuja basi asisite kuja na Benita, Benita aje kijijini waone mazingira kijijini, aje kuwatembelea huko kijijini. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Mama akawa ameomba msamaha sana na wakawa wamemsamehe, na hapa ndio mwisho wa hii movie. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.